He said to the Father, I will not sit in heaven.
Jua na akamwambia Mungu Baba, sitakaa mbinguni
Why these people continue to suffer?
watu hao wanapoendelea kuteseka.
And that's why Jesus came.
Na ndio maana Yesu akakuja na akasema, mimi ndiyo njia, mimi ndiyo njia pekee.
And he said, I am the way. I am the only way. Jesus is the only way.
Yesu ndiyo njia pekee,
There is no another way to go to the Father.
hakuna njia ingine ya kwenda kwa Baba.
You know, some people have believed in other things.
Kuna watu ambao wameamini kwa vitu vingine,
People have believed in many things.
watu wameamini kwa vitu vingi,
People have put their faith in trees.
watu wameweka imani katika miti,
People have put their faith in the world.
watu wameweka imani kwenye dunia
And they have forgotten about Jesus.
na wamesahau kuhusu Yesu.
And we are here to remind you about Jesus.
Tumekuja kukukumbusha kuhusu Yesu, ya kwamba katika maisha yako unamhitaji Yesu,
That in your life you need Jesus. You need Jesus in your life.
unamhitaji Yesu katika maisha yako.
You cannot make it in life without Jesus.
Hauwezi ukaendelea katika maisha
You are here, you are a youth just like me.
wewe ni kijana kama mimi.
Let me tell you, the things of this world may pass.
Wacha nikuambie, vitu vya dunia vitapita,
The things of this world may go.
vitu vya dunia vitaenda,
But the word of Jesus will remain.
lakini neno la Yesu litasalia.
There is coming a time.
Kuna kuja wakati, kuna kuja wakati
There is coming a time when people will cry.
ambapo watu watalia,
People will wonder and say,
watu watashangaa na kusema, natamani ningejua, natamani ningejua.
I wish I knew. I wish I knew. People will cry.
Watu watalia, hukumu inakuja, hukumu inakuja, hukumu inakuja.
Judgment is coming. Judgment is coming. Judgment is coming. But I'm here to remind you.
Lakini nimekuja kukukumbusha, nimekuja kukukumbusha leo na kuambia kuhusu Yesu.
I am here to remind you today and tell you about Jesus. When you have Jesus in your life,
Unapokuwa na Yesu katika maisha yako,
Jesus comes to transform your life.
Yesu anakuja kukubadilisha kwa maisha yako.
Jesus comes to transform your life.
Amekuja kubadilisha maisha yako.
You can never have Jesus and remain the same.
Hauwezi kuwa na Yesu na ubakie vile vile.
You can never have Jesus and remain the same.
Hauwezi kuwa na Yesu na ubakie vile vile.
You are here, you are listening to my voice.
Uko hapa unasikia sauti hii
I'm telling you the truth that you can never have Jesus and remain the same.
na kuambia ukweli. Hauwezi kuwa na Yesu na ubaki vile vile.
Jesus comes to transform.
Yesu amekuja kukubadilisha.
Jesus comes to change things.
Yesu amekuja kubadilisha mambo.
Maybe you have been in bondage of sicknesses.
Umekuwa katika kufungwa na magonjwa,
Maybe you have been kind of bondage in your family.
umekuwa katika mafungo ya familia.
I'm here to tell you about Jesus.
Nimekuja kukuambia kuhusu Yesu.
I do not declare another gospel than what I am what Jesus said.
Sitatangaza injili ingine kama sio ya ambayo nimesikia Yesu akitangaza.
I don't bring oil.
Sileti mafuta, sileti maji, sileti vitambaa.
I don't bring water. I don't bring handkerchiefs. But I bring Jesus.
Namleta Yesu, namleta Yesu, ukweli na njia, ukweli.
I bring Jesus. The only way, the only truth. Jesus is the answer to your problem.
Yesu ndiye suluhu ya tabu zako.
Jesus is the answer to your problems.
Yesu ndiye suluhu ya tabu zako.
Jesus is the answer to your problems.
Yesu ndiye suluhu ya tabu zako.
I am telling you, Jesus is what you need in your life.
Nakuambia unahitaji Yesu kwa maisha yako.
Do not continue to live in confusion.
Usiendelee kuishi katika kuchanganyikiwa.
Don't live in confusion.
Usiishi katika kuchanganyikiwa.
There are so many people, they have destroyed their destiny.
Kuna watu wengi wameharibu hatima ya maisha yao, wameharibu hatima ya maisha yao, wanaishi katika mafungo, wamefungwa kwenye mafungo,
They have destroyed their destiny. They are living in bondage. They are tied in chains. They are tied in culture.
wamefungwa katika tamaduni.
There are some people,
Kuna watu wengine
they believe in things which are not right.
wanaamini vitu ambavyo sio za kweli.
There are people who live in fear in their lives.
Kuna watu wanaishi kwa hofu katika maisha yao,
They are living in fear because the enemy has bring fear in their lives.
wanaishi katika hofu, maana adui ameweka hofu katika maisha yao.
The enemy has lied to them.
Shetani amewadanganya,
And he has told them that if you cannot do this, then you will not live.
shetani anawadanganya, usipofanya hivi hautaishi.
There are some people here who even when they sleep,
Kuna watu wengine hata wakati wanapolala
they cannot have peaceful nights.
hawawezi lala vizuri usiku,
They only dream after death, after death.
wanaota kifo kila wakati,
They're only dreaming other things.
wanaota vitu vingine.
There is no hope in their lives.
Hakuna hali ya kuwa na tumaini katika maisha.
But I'm here to tell you about Jesus.
Lakini niko hapa kukuambia kuhusu Yesu, njia, ukweli na uzima,
The only way and the truth. The only way and truth.
njia, ukweli na uzima pekee.
Jesus is the way and the truth.
Yesu Yesu ndiyo njia, uzima pekee.
Accept Jesus in your life.
Mpokee Yesu katika maisha yako.
Accept Jesus in your life.
Mpokee Yesu katika maisha yako.
Let him come in your heart and change you.
Wacha kuja katika moyo wako na kubadilishe.
Let him come in your heart and give you hope.
Wacha kuja katika moyo wako akupe tumaini.
Let him come in you and change and transform your life.
Wacha kuja ndani mwako na akubadilishe.
Jesus is the way.
Yesu ndiyo njia.
Jesus is the truth.
Yesu ndiyo ukweli.
There is no other way.
Hakuna njia ingine.
If you want to reach to the Father,
Ukitaka kumfikia Mungu Baba, Yesu ndiyo njia pekee.
Jesus is the only way. Have faith in Jesus.
Kuwa na imani na Yesu.
Have faith in Jesus.
Kuwa na imani katika Yesu.
Have faith in Jesus.
Kuwa na imani katika Yesu.
Do not give up on Jesus.
Usikufe, usikate tamaa.
You are here and you are a believer.
Uko hapa na wewe ni unamtumainia Yesu.
Do not give up on Jesus.
Usikate tamaa katika Yesu.
You are here, you are feeling like you want to turn back on Jesus.
Uko hapa unahisi unataka uachane na imani.
I want to tell you and remind you
Nataka nikukumbushe
that Jesus who called you,
ya kwamba Yesu aliyekuita,
whoever began good work in you,
aliyeanza kazi njema ndani mwako,
he is able to bring it into accomplish.
anaweza kuikamilisha.
Whoever began a good work in you,
Aliyeanza kazi njema ndani mwako.
you are here and you feel like you want to quit your business.
Kuna mtu ako hapa anasikia wachana na biashara.
I'm here to encourage you and tell you, whoever told you to begin that business, continue with your business because Jesus is with you.
Niko hapa kukutia moyo nikukwambia, aliyekuambia uanze biashara, endelea na biashara, maana Yesu yuko nawe.
Continue with your business because Jesus is with you.
Endelea na biashara yako, maana Yesu ako na wewe.
The Bible says, whoever will endure to the end,
Biblia inasema yule atakayevumilia mpaka mwisho, kuna kile taji atakayopokea.
there is a reward for him. Whoever will endure to the last, there is a reward for him.
Yule atakayevumilia mpaka mwisho ataweza kupewa taji.
I pray that God will bless you.
Naomba kwamba Mungu akakubariki.
I pray that God will lift you up.
Naomba kwamba Mungu akakuinue.
I pray that God will see you through.
Naomba kwamba Mungu akakuone kwamba,
I pray that God will find you at the moment of your need.
naomba kwamba Mungu akakupata katika wakati wako wa hitaji.
I pray that God will lift you up.
Naomba Mungu akakuinue.
May God meet you.
Mungu akaweze kukutana na haja za moyo wako na kukuinua.
May God lift you. You are here and you have never received Christ in your life.
Uko hapa na hujampokea Yesu katika maisha yako.
You are here, you have been living in a life of bondage.
Uko hapa umeishi maisha ya kufungwa.
You are here, you have been tied in chains of the enemy.
Uko hapa umefungwa na mwovu shetani.
You are here, sicknesses have been tormenting your life.
Uko hapa magonjwa yanakusumbua kila uchao.
So many people are dying. Young people are dying.
Watu wengi ambao ni vijana wachanga wanakufa kama kuku,
Young children are dying.
wanakufa kama vifaranga.
We are even burying small children.
Kuna wengi ambao tunazika watoto,
We are burying youth everywhere.
tunazika vijana.
I'm here to tell you there is Jesus.
Niko hapa kukuambia kwamba kuna Yesu.
The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Biblia inasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee,
that whoever will believe in him will not perish, but will have everlasting life.
atakayemwamini hatakufa, ila atapokea uzima wa milele.
He will not just have life, but you will have life in abundance.
Hautapata maisha pekee, utakuwa na maisha ya uzima na utele.
You are here and you are saying,
Uko hapa na unasema,
I am here, you are here and you are saying, oh, I have heard the word,
uko hapa na unasema nimesikia neno
and I desire that Jesus may come in my life.
na natamani Yesu akaja katika maisha yangu.
You are here and you desire that your life may change.
Uko hapa na unatamani maisha yako yabadilike.
You are here and you are desiring that the way you do business may change.
Uko hapa unatamani vile unafanya biashara ibadilike.
You know, there are people who do business and they don't see even the profit.
Kuna watu wanafanya biashara lakini huoni faida.
You are just working because you are working.
Unafanya kazi maana wengine wamekuja kazi.
You are here, you are doing business, you are not finding profit.
Uko hapa unafanya biashara hakuna faida,
And you are feeling like giving up.
na unahisi unataka kukata tamaa.
I'm here to tell you there is Jesus
Niko hapa kukuambia kwamba kuna Yesu ambaye anakupa uhai.
who gives life. He may come in and give life to your business.
Atakuja na aweke uhai kwenye biashara yako.
Jesus can give life to your business.
Ataweka maisha katika biashara yako.
Jesus may come and change your life totally.
Yesu anakuja akabadilisha maisha yako kabisa.
Your family has been going through a lot.
Familia yako imepitia mengi.
Your grandfather died in alcohol.
Guka yako alikufa katika kutumia pombe.
Your father died in alcohol.
Baba yako akakufa akitumia pombe.
You are again drinking alcohol.
Wewe mwenyewe umelewa chakari.
I'm here to tell you there is Jesus.
Nimekuja kukuambia kuna Yesu.
Jesus who comes to change things.
Yesu anayekuja kubadilisha mambo.
I don't know how many people will desire that their children may live a terrible life.
Sijui watoto ambao wanatamani watoto wao waishi maisha
I don't know how many people can desire their children.